Walikuwa na kolabo Mtukufu na Clamvevo. Kwa hiyo ndo mwanzo wa kujuana pia na Kicheche, maana Kicheche ndo alikuwa ameanza. Nakumbuka tumekaa na Kicheche anatupigia story. Oh da. Mwanangu sielewi hapa sina kamera nini.
Ndio.
Kama vipi mimi niingie huko tupige kolabo.
Yo, ebana mambo vipi kama kawa, mimi wananiita bonge la dude G one time official Genius. Hii hapa ni Bongo Name na kama ilivyokuwa kawaida, always tunakusogezea zile exclusive kali sana kupitia game za Bongo Flava, kupitia industry mbalimbali Bongo Movie. Na leo bwana, we got Sony Mjeshi ndani ya mjengo. Tutapiga naye story mingi sana. By the way, anafanya vizuri sana kupitia game ya Bongo Movie na sasa yupo na kazi yake mpya kabisa wanaita The Boss Lady. Inafanya poa sana. Kama bado hujaicheki, unaweza kazama YouTube pale ukacheki, una search Sony Mjeshi au The Boss Lady unapata kuenjoy. Leo tutapiga story naye, story mingi sana na kushare mambo mengi sana. By the way, inakuwaje mwanetu?
Kama kawa.
Kama kaa au sio?
Yeah.
Kwanza nilitarajia kukuona na ile bridge yako ile, vipi?
Amna, ile project sishaisha, sema ndo na post, unajua.
Kwa hiyo ina maana ni kitu fulani ambacho unafanya ukitaka kuingia location au sio?
Yeah, huwa nafanya kujitafutia muonekano, unajua.
Quality sana. Je, kuna uhalisia wowote wa the movie ambazo una act na uhalisia wa maisha yako?
Yeah, ipo.
Kwa sababu kule unaonekana kama mgaigai fulani hivi.
Yaani kuonekana mgaigai ni kulingana na movie yenyewe inavyotaka.
Yeah.
Unajua usanii ni kuvaa uhalisia wa kitu fulani. Kama unaigiza muuni basi igiza muuni kweli.
Sahihi.
Yeah.
So una interaction yoyote au cooperation yoyote ambayo unaipata kutoka kwa wasanii wa Bongo Movie ambao wao wameshaendelea?
Yeah, wapo.
Ni wasanii gani ambao wewe una cooperate nao?
Clamvevo, Kicheche, ya Mtukufu,
Yeah. Kicheche. Of course.
Kingwendu, unajua.
So wewe na Mtukufu wakina Clamvevo pamoja na Kicheche mlitokaga wapi mpaka mkaja mkawa na cooperation fulani?
Naanza na Mtukufu. Mtukufu ni msanii ambaye tumejuana kitambo sana.
Yeah.
Enzi hizo mimi ndo naanza sanaa. Mtukufu ndo anakuja juu, lakini management yake haikuwa poa. Nazungumzia alikuwa hana kamera nini. Lakini mimi Mungu alisaidia nikawa na kamera.
Sahihi.
Ya. Kwa hiyo tukawa na share, hivyo ndo mwanzo wa kujuana na Mtukufu.
Yeah.
Anapiga video moja na mimi napiga video moja. Ya, ndo tulivyokuwa na share.
Vipi kuhusu Kicheche?
Kicheche nimejuana naye kupitia Clam. Clamvevo ya. Nimeenda location na Mtukufu, walikuwa na collab Mtukufu na Clamvevo. Kwa hiyo ndo mwanzo wa kujuana pia na Kicheche, maana Kicheche ndo alikuwa ameanza. Nakumbuka tumekaa na Kicheche anatupigia story. Oh da. Mwanangu sielewi hapa sina kamera nini.
Ndio.
Kama vipi mimi niingie huko tupige collab. Baada ya wiki kama mbili tu Kicheche yupo hivi.
Yeah.
Ya akawaka.
Yeah, si.
Akatusahau, unajua tena.
Sasa hiyo imekaa poa sana. Vipi mahusiano yako wewe na labda unajihusisha katika mahusiano ya kimapenzi mtaani?
Mahusiano ya kimapenzi?
Yeah.
Hapana kwa kweli.
Upo single?
Ya, nipo single.
Hiyo inakuwa kama inashangaza fulani hivi. Sasa yaani unakuwaje single? Alafu kicheki una jina, unafanya kazi poa sana, unajituma kimaisha, kwa sababu wadada wanapenda sana watu ambao muonekano upo.
Yeah.
Unaonekana, unajituma, unafanya kazi fresh. Ni kitu yani umecontain sifa zote ambazo wadada ninasema kama wanapenda. Alafu kiachana na jina, wanapenda sana watu ambao wana majina. So ni ule udwanzi ambao tunauonaga kwenye akina Sony Mjeshi huku, au ndo kitu gani ambacho kimesababisha ukaa single?
Cha kwanza kitu kilichosababisha tukawa single, wapenzi ambao nakutana nao. Ushansoma. Umri wangu mimi ni mdogo. Siwezi nikawa na mshangazi, ushansoma.
Yeah, of course.
Nakuwa na umri wangu. Sasa unakuta wale hawajielewi.
Ndio.
Ya. Kuna muda wa kazi na kuna muda wa mapenzi.
Sahihi.
Ushansoma. Sasa unakuta muda wa kazi yeye anataka mchati kwa sababu yeye ana kazi. Kwa hiyo ndo tulishindwana hivyo.
So falsafa yako wewe au msimamo wako wewe, kitu ambacho nakiamini kwenye mapenzi ni nini?
Ni pesa bro.
Kutoa ni pesa au sio?
Pesa, yani ukiona pesa ni
Kila kitu kinakuja chenyewe, uongo kabisa.
unatongozwa. Yeah.
Kipi kimekuvutia kwenye Soni Mjeshi? Yaani kwa nini isiwe Soni mwalimu? Kwa nini isiwe Soni daktari? Kwa nini iwe mjeshi pale kati?
Ni mashabiki tu alinipa hilo jina.
Au sio?
Ya, kwa sababu mwanzo nilikuwa napiga contact za jeshi. Ya.
Yeah. Ni stage gani ambayo uligundua kwamba una talent ya uigizaji?
Yaani stage ambayo niligundua na talent ya uigizaji.
Yeah, yani kwamba ukajua kwenye hiki kitu na fit, au labda ni maisha tu uliamua sasa ngoja nizame kwenye uigizaji, labda huenda kuna njia fulani hivi ya mafanikio naweza nikaipata.
Ya, mi awali nilianza kuigiza nikiwa shule.
Au sio?
Ya, nikiwa form 4 pale.
Yeah.
The way tulivyoigiza kikweli walimu walitupongeza sana. Wakatuambia mna kitu.
Au sio?
Ya, kwao nikakomalia usanii wangu mpaka nilipofika sasa hivi.
Kishawahi kutokea tukio lolote la kukufanya ukate tamaa na kutamani usiendelee tena na kuigiza?
Ya, vipo.
Ni tukio gani ambalo lishawahi kutokea?
Nishai kuibiwa channel.
Au sio?
Ya, na vifaa pia, unajua.
Feeling ilikuwaje pale? Kwa sababu unajua inakuwaga ngumu sana, kwa sababu ukishaibiwa channel kuja kuanza tena upya inakuwaga ngumu sana. Ile situation kwa kweli ilikuwaje?
Kwa kweli yani ilifika stage mpaka nasema nikate tamaa, unajua.
Ukatamani kuacha kabisa.
Ya, unatamani uache kabisa, yani ushashushwa sana chini.
Kwa neno moja ambalo unaweza kuambia mashabiki?
E bwana, wasichoke kunifuatilia maana nina vigongo vingi sana vikali.
Yeah. Sana.
Ya, cha msingi tu ni kusubscribe, ya, ili kupata video kali.
Yeah.
Ya. Lakini pia usisahau kusubscribe channel ya Bongo NM. Welcome.
Mwenyewe mwezi sana. Bana, tumefanya poa sana. Kwa hiyo ambao umeweza kuenjoy sana interview, unaweza ukashare kwa marafiki zako, lakini pia unaweza ukacomment, ukadondosha like pale, utakuwa umefanya poa sana. Eh bana, hiyo hapo imekaa poa sana. Tulikuwa tunapiga story na mwenetu anamuita Soni Mjeshi, anafanya poa sana. Kama ukipata time unaweza kumcheki kupitia YouTube channel yake. Kazi zake ziko fresh sana. So wanamuita Soni Mjeshi, mimi wananiita Bonge la Dude G One Time Official Genius. Unanipata Instagram kama Official Genius PR5. Stay tuned. Therefore, usisahau kusubscribe channel ya YouTube ya Bongo Nem, utapata news kali pamoja na zile za kijanja zote. So stay there, tunafanya kitu mwanetu.